Malaika wa Mungu wamhudumie, asamehewe, mauti haina nguvu juu yake kuanzia leo.
Malaika wa Mungu wamhudumie, asamehewe,
Haya, Fadiga, njoo, njoo. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Njoo, njoo Fadiga, njoo, njoo Fadiga, njoo. Na kwa Mungu njoo, na kwa Mungu njoo, na Mungu njoo, Fadiga njoo, na mshinda mauti, njoo. Unaitwa njoo, mauti inakuagiza. Roho ya kifo, ewe kifo, kifo, hama haraka, ewe kifo, roho ya kifo, ondoka, toka nje. Yes, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Yes, yes, msaidie. Ewe kifo, mtapike na kuagiza, kimbia, njoo, njoo, njoo. Nini kimetokea
Kiukweli nilikuwa kwenye jeneza, afu nilishazikwa, nilikuwa kwenye kaburi.
wakati nakuombea hapa?
Wakati unaniombea
Uliona kwenye jeneza, kwenye hilo kaburi, jeneza hilo kaburi, nani alikuwa amekuweka?
niko kwenye jeneza, ninaona ni mama mmoja mwenye nywele nyingi kama vile ni kichaa kichaa hivi, ndio ndiye aliyeniweka kwenye jeneza.
Huyo mama. Ehe. Halafu
Yaani kiukweli dadi, yaani sijui nielezeje, kwa sababu leo hata usiku John nilikuwa nimeota, yani leo ndio siku yangu ya mwisho, ila John akaniamsha na yeye akaomba, ingawa yeye naye aliota leo na yeye naye ni kipofu, ila nilishindwa kuelewa, na mimi naye nikaamka nikaomba, yani sikuwa sielewi chochote, kwani ninakuwa hivi, unaona. Ila mimi nakushukuru kitu ulichonitendea, isingekuwa wewe kiukweli leo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho, na nisingesimama katika madhabahu kama hii, na singepata neema kama hii. Dadi, umenisaidia pakubwa, ingawa sina cha kukulipa. Dadi, nakushukuru. Mungu aendelee kukulinda na uendelee kunisaidia dadi. Sitasahau hili kanisa kiukweli, yani sitalisahau. Umeniokoa. Nilikuwa naomba nikupe sadaka hata kidogo.
Yes, yes, nipo. Wow. Wewe unaweza ukasahau Mungu na wakati umeona mauti.